Habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo. Mimi ni Fatma Hassan. Jeshi la polisi mkoani Tabora limethibitisha kuwa mtoto Ramin Sahibdad mwenye umri wa miaka 3, mkazi wa kata ya Mpera manispaa ya Tabora, aliyekuwa akitafutwa tangu tarehe 18 Julai mwaka huu, mwili wake umekutwa ndani ya kisima cha maji kilichopo nyumbani kwao, huku jeshi hilo likiondoa uzushi uliokuwa umezagaa kwamba mtoto huyo alikuwa ametekwa. Mwanahabari wetu Pendo Salo anaripoti.
Mtoto huyo ambaye alikuwa akisoma elimu ya awali kituo cha Mother Care kilichopo kata Mpera alitoweka katika mazingira ya kutatanisha wakati mama yake mzazi akifanya shughuli za nyumbani majira saa 2 usiku. Kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la polisi mkoa wa Tabora, wazazi wa mtoto Ramin walimtafuta bila mafanikio, ndipo wakaamua kutoa taarifa kituo kikubwa cha polisi Tabora mjini.
Ni kwamba tarehe 18 majira saa 2 usiku mama mtoto akiwa nyumbani pamoja na mtoto wake nje ya nyumba yao na watoto wengine, marehemu alikuwa akicheza na katika kokoto ambazo ziko jirani na kisima hicho cha maji, na mamake alikuwa katika zoezi la kuhama, walikuwa wanatoka kwenye nyumba moja kwenda kwenye nyumba nyingine, hivyo walikuwa wanajishughulisha na kupanga vitu. Baada ya dakika chache alipomwangalia mtoto hakumuona sehemu alipokuwa akicheza na kutafuta kwa muda bila mafanikio. Walifika kituo cha polisi kutoa taarifa, uligundulika mwili ukionekana unaelea juu ya maji ya kisima baada ya jirani yao aitwaye Agnes Mageni kwenda kuchota maji katika kisima hicho. Chanzo ni marehemu kucheza karibu na kisima cha maji.
Hata hivyo, taarifa za kupotea kwa mtoto Ramin pia zilikuwa zikizagaa kwenye mitandao ya kijamii zikieleza kuwa wazazi wa mtoto huyo walitangaza kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayeweza kumpata mtoto huyo akiwa hai kwa wakati huo. Mwili wa mtoto tayari umezikwa siku ya jana jioni Julai 20, huku mkuu wa wilaya Tabora Upendo Wela akitoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari majumbani ili kuepuka madhara kwenye jamii.
Kutokana na tukio hili, kwanza ninatoa pole sana kwa familia, lakini pia ninavipongeza vyombo vyetu vya usalama kwa namna ambavyo wamepambana na kuhakikisha kwamba sasa tumeweza kufahamu mtoto huyu, lakini tumefanikiwa kupata mwili. Matarajio yalikuwa tumpate akiwa mzima, lakini tumeupata mwili wake, na sasa imeweza kujibu maswali ya wengi kwamba mtoto huyu amepatikana, lakini amefariki. Sasa ni rai yangu kwa wakazi wote na wananchi wote, ni vizuri kuwa na tahadhari, kwa sababu kama tunavyoona mtoto alikuwa ni mdogo, miaka 3, lakini sasa shimo hili lilikuwa wazi. Yumkini wakati anapita kwenye maeneo hayo na ilikuwa pengine ni usiku, giza, hakuona na akaweza kudumbukia, na ndio tumepata madhara haya. Kwa hiyo ni tahadhari na wito kwa wakazi wengine kuwa na tahadhari kwenye maeneo ambayo wana visima, wahakikishe kwamba wanachukua tahadhari ili madhara kama haya yasiweze kujitokeza kwa wakati mwingine.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Watu zaidi ya 85 wameuawa katika ukanda wa Gaza wakati walipokuwa wakijaribu kufikia msaada wa chakula, ikiwa ni tukio baya zaidi kwa wanaofuata msaada tangu vita kuanza miezi 21 iliyopita, kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Vifo vingi vilitokea kaskazini mwa Gaza karibu na kivuko cha Zikim ambako shirika la chakula duniani WFP limesema malori 25 ya msaada yaliwasili, lakini yakavamiwa na umati mkubwa wa watu. Afisa mmoja wa Umoja wa Mataifa amesema wanajeshi wa Israeli walifyatua risasi kwa umati huo, huku video ikionyesha watu wakikimbia na milio ya risasi ikisikika. Wakati huo huo, jeshi la Israel limetoa amri za uhamishaji wa maeneo ya kati ya Gaza, likiibua hofu mpya kwa mashirika ya misaada yaliyopo huko. Naam, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia askari polisi wawili kwa tuhuma za kumjeruhi na kumsababishia kifo mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Frank Sanga mwenye umri wa miaka 33 baada ya Ndugu yao kukamatwa na polisi kutokana na uvunjifu wa sheria za usalama barabarani. Mwanahabari wetu Leonard Mwacha anaarifu zaidi.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma ACP Gallus Hyera amesema tukio hilo limetokea baada ya dereva bodaboda kukamatwa kwa uvunjifu wa sheria za usalama barabarani ikiwemo kutokuwa na leseni, ambapo aliomba kuwajulisha ndugu zake kuhusu kukamatwa kwake, na ndugu hao akiwemo marehemu walikuja na silaha za jadi na kuanzisha vurugu, huku askari polisi akijihami kwa kufyatua risasi zilizomjeruhi marehemu na kumsababishia kifo.
Hao ndugu baada ya kufika eneo la tukio kwa wingi wao, baadhi yao wakiwa na silaha za jadi, walianza vurugu kwa lengo la kutaka kumchukua kwa nguvu huyo mtuhumiwa aliyokuwa amekamatwa ili asipelekwe kituoni. Katika vurugu hizo ilimlazimu askari mmoja katika kujihami kufyatua risasi zilizomjeruhi Frank Sanga Mtias kwenye paja la mguu wa kushoto na kwenye ugoko. Alikimbizwa katika hospitali ya DCMC kwa matibabu na alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali hiyo.
Baadhi ya ndugu wa marehemu wametaka sheria kuchukua mkondo wake na kusisitiza kuwa marehemu alikuwa tegemeo la familia.
Kama viongozi wa serikali wanatusikia, watuangalie kilio chetu. Tumeumizwa, umri wa miaka 32, tulitegemea amtunze dada yetu, mwende mkamwangalie na dada hali yake. Hatuelewi tunaenda wapi sisi. Mtusaidie, mtusaidie, mtusaidie.
Tunaomba sekta husika iweze kulishughulikia hili kikamilifu, ili viongozi wengine wa namna hiyo iwe mfano.
Tukio hilo lilitokea Julai 19 kata Matumbulu mkoani Dodoma, ambapo jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Shirika la kimataifa lisilo la kiserikali la Camfed limesema litaendelea kushirikiana na serikali katika kuwasaidia wanafunzi wasiokuwa na uwezo na wale wanaoishi katika mazingira magumu, hususani wasichana, ili waweze kupata elimu sawa na wanafunzi wengine. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa kamili.
Mkurugenzi wa miradi na ushirikiano wa shirika hilo hapa nchini, Ana Sawaki, akizungumza wakati viongozi wa juu wa shirika hilo kutoka nchini Canada walipofanya ziara ya ukaguzi katika shule ya sekondari Ilala, ambayo ni moja ya shule 10 zinazofadhiliwa na mradi huo wa kusaidia wanafunzi wasichana wasiokuwa na uwezo.
Kwa hizi siku mbili tunao wafadhili wenzetu ambao wametutembelea, ambao tutakuwa nao, na dhumuni la safari yao ni kuangalia jinsi gani sisi Camfed tunafanya kazi na serikali na wadau katika kusaidia wasichana hawa wanaotoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo tutakuwa shule ya Ilala kama leo ambavyo tunaona, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa kupitia ofisi ya afisa elimu pamoja na manispaa ya Ilala tumeweza kushirikishana jinsi ya utendaji, miradi inavyofanya vizuri na pale pa kuboresha basi paweze kuboreshwa.
Afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam Mwalimu Gifti Kiando amelishukuru shirika hilo ambalo limekuwa msaada mkubwa kwa wanafunzi wasichana wanaoishi katika mazingira magumu ambao wanawezeshwa kwa vifaa mbalimbali vikiwemo vya shule, fedha na vitu vingine ili wasipate vikwazo katika upatikanaji wa elimu.
Shirika hili limekuwa likisaidia wanafunzi kwa shule za sekondari na hususa wanafunzi wasichana kwa kuhakikisha kwamba linatoa msaada mbalimbali ikiwemo nauli, wakati mwingine ikiwemo vifaa vya kujifunzia, na kuhakikisha hawa wanafunzi wale walio katika hali ya kukatisha masomo, kwa maana ya kwamba wanapata changamoto mbalimbali za kimaisha, basi hizo changamoto zinatatuliwa kupitia Camfed.
Lengo ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anatimiza ndoto zake.
Kwa maana hiyo ni kwamba tunaomba waendelee kutoa support, na hata ingewezekana hata watoto wa kiume sasa hivi wengi wapo wanakaa kwenye mazingira magumu kabisa na wanashindwa kufikia ndoto zao. Kwa hiyo wanaweza kaangalia kwa upana huo na wao waweze kuwasaidia, lakini vinginevyo tunanufaika na msaada wanaotupatia.
Kutufadhili kwetu shirika hili limetusaidia kutupatia vifaa vya kujifunzia, madaftari, lakini pia limetusaidia kutupa vifaa ambavyo vinatuwezesha kuwa wasafi kama pedi, lakini pia limetusaidia kutupa vifaa vya hostel ambavyo vimekuwa vikitusaidia kama mashuka, neti, na limekuwa likitoa msaada wa pesa za kujikimu na pesa kwa ajili ya nauli.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Wastaafu wa taasisi za umma nchini wamelalamika kuhusu ucheleweshaji wa mafao yao, hali inayosababishwa na changamoto mbalimbali ikiwemo uzembe wa baadhi ya waajiri kutowasilisha taarifa sahihi za michango yao katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Jamila Omar anaripoti.
Wakizungumza kwenye mafunzo ya haki na ustawi kazini yaliyotolewa kwa watumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Arusha AUSA, mafunzo yaliyoandaliwa na TWICO, chama cha wafanyakazi wa viwanda, biashara, taasisi za fedha, huduma na ushauri, baadhi ya watumishi wamesema elimu hiyo imekuja kwa wakati muafaka.
Maana wafanyakazi wengi walikuwa hawana uelewa namna gani hiyo mifuko inafanya kazi, kwa sababu hiyo mifuko kwa ajili yetu, lakini tumepata awareness vile ambavyo tunatakiwa hata sisi kwenda kuhakiki michango yetu katika mifuko yetu, ili tunapofika kipindi cha kuja kustaafu tusiwe na mashaka.
Changamoto, umeshastaafu au umefikia mwisho wa utumishi wako, ukienda kule unakuta kuna magepu mengi, wakati mwingine upande wa mwajiri, wakati mwingine upande wa mfuko wenyewe hawajaingiza zile rekodi za makusanyo yako, unaanza kuhangaika huku na huku.
Ikiwa ni mwendelezo wa kutoa elimu juu ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na kutambua haki ya kila mfanyakazi katika sehemu anafanyia kazi.
Naye katibu wa TWICO mkoa wa Arusha Joseph Mshangali amewataka watumishi hususan vijana kujiunga na vyama vya wafanyakazi kwa ajili ya kupata ulinzi wa pamoja na haki kazini.
Na sio vyama vya wafanyakazi peke yake, ni chama cha wafanyakazi TWICO, ili tuweze kutetea, kulinda haki na maslahi yao. Ulimwengu wa ajira umebadilika hasa kwa vijana, ili tuweze kupaza sauti, ili tuweze kufanya mambo yetu yakafanikiwa, ni vyema wafanyakazi walio vijana kwa wingi wao wajiunge na vyama vya wafanyakazi.
Mafunzo hayo pia yaliambatana na uchaguzi wa viongozi wa TWICO ndani ya AUSA, hatua inayolenga kusimamia kwa karibu masuala ya haki na maslahi ya wafanyakazi katika taasisi hiyo ya umma. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.
Irani imethibitisha kuwa itafanya mazungumzo na Ujerumani, Ufaransa na Uingereza Ijumaa wiki hii mjini Istanbul kuhusu mpango wake wa nyuklia. Televisheni ya taifa ya Iran leo imemnukuu msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ismail Baghai akisema kwa kujibu ombi la nchi za Ulaya, nchi hiyo imekubali kufanya duru mpya ya mazungumzo. Nchi hizo tatu za Ulaya zimeonya kuwa huenda vikwazo vikawekwa tena dhidi ya Iran iwapo haitarejea kwenye meza ya mazungumzo kuhusu mpango wake wa nyuklia. Irani na nchi hizo tatu za Ulaya zimefanya duru kadhaa za mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani na kuondolewa kwa vikwazo miongoni mwa masuala mengine tangu Septemba mwaka 2024. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka waratibu wa uchaguzi wa mkoa na wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo pamoja na maafisa uchaguzi na maafisa ununuzi katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu kuhakikisha wanavishirikisha vyama vyote vya siasa vilivyosajiliwa kikamilifu katika hatua zote za kwa kuzingatia matakwa ya katiba ili kuondokana na malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi huo. Tupate taarifa zaidi.
Maelekezo hayo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yanatolewa na mjumbe wa tume hiyo Dr. Zakia Mohamed Abubakar kwenye mafunzo ya maafisa wa uchaguzi kutoka mikoa ya Arusha na Manyara, na amesisitiza watumie mafunzo hayo kupata uelewa mpana utakaoondoa malalamiko.
Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na tume.
Jafari Makupula ni kaimu mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Anaeleza mafunzo hayo yamelenga kujenga uwezo wa kusimamia uchaguzi kwa kufuata kanuni na sheria.
Awamu hii inahusisha watendaji wa uchaguzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Katavi, Kusini Pemba, Kaskazini Pemba, Manyara, Mara, Mbeya, Mwanza, Pwani, Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Songwe na Arusha ambapo tuko hapa leo. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uelewa na uwezo wa kusimamia shughuli za uchaguzi watendaji wa uchaguzi walioteuliwa ambao wako mbele yako.
Sifa, weledi, utendaji ndio iliyotoweka katika ukumbi huu. Kwa hiyo kimsingi sisi tukuhakikishie kituo chetu hiki, nafikiri na sisi tunatoa assignment kwa tume, mwisho wa siku tukapima utendaji kwa namna tulivyoweza kupokea mafunzo.
Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu ya mwaka huu wa 2025 ni kura yako, haki yako, jitokeze kupiga kura. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Wananchi wa kijiji cha Nyashimba, kata ya Ng'egwa, wilayani Maswa mkoani Simiyu wameamua kutumia nguvu zao kuanzisha ujenzi wa shule ya sekondari ili kudhibiti wanafunzi wanaotoka katika kijiji hicho kushambuliwa na wanyama wakali ikiwemo fisi na kuzuia wanafunzi wa kike kukatisha masomo yao kutokana na kupata mimba zinazosababishwa na vishawishi vya njiani kwa sababu ya kutembea zaidi ya kilomita 20 kufuata elimu ya sekondari kwenye kata jirani ya Sukuma. Tupate taarifa kamili.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Kwa kutambua hilo, wananchi wa kijiji cha Nyashimba kata ya Ng'wigwa wanakutana hapa katika mkutano wa kijiji, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha kijiji kinakuwa na shule ya sekondari na kuondokana na adha ya wanafunzi kutembea zaidi ya kilomita 20 kwenda kupata elimu ya sekondari kwenye kata jirani ya Sukuma.
Wanasumbua sana kwenda mbali. Mwadila sekondari ya Sukuma kuna mbuga, maji kijaa pale shida, daraja naona ni la kiwango cha chini, wanasumbuka. Tukaamua kwamba kunusuru wanafunzi wetu wasome vizuri na kwa starehe, tuanzishe sekondari katika kijiji cha Nyashimba.
Changamoto kubwa ambao wanafunzi wanakabiliana nayo na wazazi wameiona hadi kuamua kufanya haya yote ni kwamba watoto wanatembea umbali mrefu sana kufika shuleni, kitu ambacho kinasababisha baadhi ya wanafunzi walio wengi kutomaliza masomo yao ya sekondari kwa sababu ya kukutana na vishawishi mbalimbali, hasa wanapoenda umbali mrefu pale katikati njiani wanakutana na vishawishi vingi. Lakini pia kuna changamoto ya wanyama kama fisi. Wanapoamka asubuhi sana wanakutana na changamoto zile, kuna wakati fisi wanapita, kwa hiyo inawawia vigumu wao muhimu asubuhi ili wawahi shuleni.
Ni umbali mkubwa sana. Ukiacha hilo, katikati hapa unapoelekea shule kuna pori ambalo ni kama linakuwa ni vikwazo.
Viongozi wa kijiji hiki wanaiomba serikali kuwashika mkono ili kuhakikisha ujenzi huo ambao wameuanzisha unakamilika kwa wakati.
Kwa hali kama hii ya Nyashimba ambao tunasukuma gurudumu la ujenzi wa sekondari, tunaomba wadau wote wanaotuzunguka watushike mkono, serikali utushike mkono.
Vijana wetu wanahangaika kilomita ndefu kwa ajili ya kwenda kupata elimu.
Lakini kwa pamoja jamii tumeihamasisha, imekubaliana namna ya kuweza kuchangia katika ujenzi wa sekondari.
Haya ni baadhi ya matofali ambayo yamenunuliwa kwa nguvu za wananchi, lengo likiwa ni kujenga shule ya sekondari. Kutoka hapa katika kijiji cha Nyashimba, kata ya Ng'wigwa, wilayani Maswa, mkoani Simiyu, mimi ni Aidan Mhando, Channel 10.
Shukrani sana Aidan Mhando kwa taarifa hiyo, na inakwenda kutupeleka moja kwa moja kuzitazama habari za biashara na uchumi. Endelea kubaki nasi.